Elezwa kwamba dhamira kuu ya uanzishwaji sekta ya uchumi wa buluu ni pamoja na kuwanyanyua na kuimarisha wananchi kutoka katika hali duni ya kimaisha baada ya kutumia rasilimali mbalimbali za bahari. Hayo yamesemwa na afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, Mohamed Nassor Salim, wakati akifungua mafunzo ya siku moja kwa mradi wa kuwajengea uwezo vijana kujiajiri na kuajirika kupitia sekta ya uchumi wa buluu yaliyofanyika ukumbi wa Wizara ya Elimu mkoa wa Kusini Pemba.
Kwa sababu dhana ya uchumi wa buluu ni dhana iliyojengwa ndani ya awamu ya 8 na shabaha yake kubwa ni kunyanyua na kuimarisha uchumi wa wananchi kwa kutumia rasilimali ya bahari. Kama mnafahamu na kama inavyoelezwa sana, visiwa vyetu vimezungukwa na bahari, lakini hatujaitumia bahari ipasavyo. Kwa hivyo serikali ya awamu ya 8 inatafuta kila mbinu, kila njia na kila nguvu ya kuhakikisha Wazanzibari wanaitumia bahari ipasavyo.
Mtaalamu wa jinsia kutoka mradi huo wa SEBEP, Rukia Bakari Abdalla, amesema dhamira kuu ya mafunzo hayo ni kuwafanya wanakamati wa mradi huo kwenda kusimamia kikamilifu katika jamii zao zinazowazunguka kwa kuangalia swala zima la usawa wa kijinsia.
Mafunzo yetu ya leo yamejumuisha maafisa viungo kutoka wizara na taasisi mbalimbali, ambao hawa maafisa viungo wanapewa elimu kuhusiana na ujumuishaji wa kijinsia katika utekelezaji wa mradi wa SEBEP. Ina maana baada ya mafunzo haya hawa wadau wetu watakuwa wanahakikisha katika kila eneo katika utekelezaji wa mradi huu wanaonesha usawa wa kijinsia. Na tunapozungumzia usawa wa kijinsia tunazungumzia kwamba kila mtu, kila Mzanzibari afaidike katika kupata ile access inayotolewa katika mradi. Kwa mfano, katika mradi tuna ujenzi, katika mradi tuna wafunza wajasiriamali, lakini katika mradi huu tuna mafunzo ya mbalimbali ya wale walimu wa vyuo vya amali. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba hawa wadau wetu waweze kuwashajihisha watu huko wajitokeze ili nao wawe sehemu ya mradi huu. Na
Ameongeza kusema kwamba swala la uhaulishaji wa kijinsia ni la lazima na kupewa kipaumbele katika miradi mbalimbali ikiwemo serikali na sekta binafsi.
swala la ujumuishaji wa kijinsia katika miradi yote ya serikali na isiyo ya kiserikali ni swala ambalo ni la kipaumbele, ni swala ambalo hatuwezi kuliacha nyuma, ili tuone kwamba miradi yote inanufaisha watu wote bila kujali jinsia, bila kujali tamaduni zao, bila kujali rangi na hata bila kujali hali walizonazo.
Mmoja kati ya wawasilishaji mada katika mafunzo hayo, Dr. Sara Esli Makambiki, aliwasilisha mada kuhusiana na kutambua fursa mbalimbali zilizopo katika jamii.
Si wataisha kwenye pochi, wataisha kwenye gari, wanaisha kwenye mfuko. Kuna watu wanaingiza. Kwa nini siwe huku tulikozungukwa na bahari? Kwa nini siwe huku? Kwa hiyo kuna swala zima la uchumi, kuna swala zima la ajira, kuna swala zima la kukuza uchumi. Kama utafanya project yoyote, automatically utalipa tax. Lakini unfortunately hizo fursa zote.
Nao baadhi ya washiriki katika mafunzo hayo wameelezea jinsi mradi huo utakavyowasaidia.
Jina naitwa Zulekha Maulid Kheri kutokea Jumuiya ya Kupunguza Umaskini na Kuboresha Hali za Wananchi Chake, ambayo inatambulikana kama KUHAWA. Ni mmoja kati ya miongoni mwa wanakamati ama wajumbe wa kamati ya kushauri masuala ya kijinsia katika mradi wa SEBEP. Mradi ambao utakuwa unahusisha masuala ya mafunzo lakini na fursa mbalimbali zinazohusiana na uchumi buluu kwa vijana na hasa wanawake. Mradi huu umenisaidia kwanza kuweza kuelewa zile fursa mbalimbali za uchumi buluu ambazo zinapatikana, lakini pia kuweza kujua nafasi ya mwanamke yani katika masuala ya uchumi buluu. Na kupitia mafunzo haya tutaweza kuenda kufundisha vitu mbalimbali na kuhakikisha wanawake wanashiriki kikamilifu katika hii cheni ya uchumi buluu.
Naitwa Haji Juma Haji kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, nikiwa kama ni afisa kisomo. Na kwa maana hiyo tunasema kabisa kwamba kupitia mradi huu wa SEBEP kila mwananchi katika visiwa hivi vya Zanzibar anayo haki ya kuhakikisha kwamba anashiriki katika kuibua dhana ya uchumi wa buluu katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inasonga mbele kimaendeleo.
Mradi huo wa kuwajengea uwezo vijana kujiajiri na kuajirika SEBEP unatekelezwa kwa mashirikiano makubwa na Benki ya Afrika kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, ambayo inatarajiwa kuchukua takriban miaka 5 katika utekelezaji wake. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, ni mimi Suleiman Said Ali na hili ni Jicho Letu TV.